Kabisa bajeti nzima umeipokea vipi? Na unafikiri labda ni vitu gani vimeweza kuachwa, vimeachwa vilikuwa ni vya muhimu lakini vimeachwa kwenye swala zima la bajeti iliyotangazwa jana?
Ile bajeti kwangu mimi binafsi nimeipokea vizuri, na kuna mambo ya msingi ambayo kama serikali au kama nchi imeweza kuzingatia kwenye ile bajeti, ambayo sasa ukiangalia kwa makini sana, kuna baadhi ya vitu ambavyo vitakuwa vimetusaidia mno. Kwa hiyo jinsi ilivyokaa na waheshimiwa wale ambao tumewateua, wameenda wamepewa midomo ya kwetu, maana sisi ndio wanatusemea wale bungeni. Kwa hiyo wameitendea haki, hawajafanya vibaya, tunapaswa tu kuwapongeza.
Okay, hakuna vitu labda ambavyo wewe kama wewe ulitarajia kwamba vingepewa kipaumbele zaidi na kwa bahati nzuri au mbaya vimesahaulika?
Sisi mara nyingi vitu vizuri ambavyo tunapoangalia hasa tunaangalia budget imeconsider nini kuhusiana na stahiki mbalimbali za watumishi wa umma. Kwa hiyo ukiangalia pale unaona moja kwa moja watumishi wa umma watafaidika na ile budget. Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo sisi tunayatarajia kama viongozi wa vyama vya wafanyakazi wa serikali za mitaa yatakapokuwa vizuri. Kwa hiyo imekwenda vizuri.
Okay, kwa uzoefu wako pia kutokana na bajeti ya mwaka jana na bajeti ambayo sasa imetangazwa ya mwaka 2022 2023, nafikiri sasa kwa uzoefu wako unafikiri kunaweza kuwa na changamoto yoyote katika utekelezaji ukilinganisha na bajeti ya mwaka jana?
Mimi naamini kwamba hakutakuwa na changamoto kwa sababu kwanza kila kitu kimekuwa wazi. Kwa mfano, ile bajeti imezingatia nyongeza ya mishahara ambayo ndio kilio cha watumishi wa umma na ndio kilio cha wanachama wetu kwa sisi kama viongozi wa vyama, kama chama cha wafanyakazi wa serikali za mitaa TALGWU. Lakini pia bajeti hiyo imezingatia upandishwaji wa madaraja, imezingatia pia mifuko ya hifadhi katika jamii. Sasa haya yote ndiyo sisi tunayapigania ili wale ambao tunawasimamia waweze kunufaika nayo. Sasa ukiangalia ile bajeti kwenye hizi nyanja nilizozitaja imezingatia vizuri sana.
Kulingana na bajeti ambayo imetangazwa hivi jana, na kuna vijana wengi sana ambao hawana ajira. Je, unafikiri kwamba bajeti hiyo inaweza ikawa mwarobaini wa kutatua tatizo hilo la ajira kwa hao vijana ambao wana elimu na bado wako mtaani hawana kazi?
Yes, kwa sababu ukiangalia hiyo bajeti kuna maeneo imepunguza kodi. Sasa unajua kodi ndio kila kitu, yaani kodi inapokuwa kubwa kila kitu kinakuwa kigumu kutokana na kodi, lakini bajeti ile imezingatia kupunguza kodi. Kwa hiyo kwa swala hilo inaonyesha nini? Kwamba wananchi watanufaika sana na ile bajeti.
Okay, labda kwa kumaliza kabisa tukumbushe tu tulikuwa tunaongea na nani na wewe ni nani katika masuala mazima ya serikali.
Asante sana. Mimi naitwa Raymond Chimbuya, ni katibu wa mkoa wa chama cha wafanyakazi wa serikali za mitaa TALGWU mkoa wa Njombe.